Kafanikiwa.
What's your name?
Eh? Umetokea wapi?
Where are you from?
Kwa Mrombo.
Kwa Mrombo?
Ndio.
Mako wapi?
Sina mume.
Where is your husband?
Eh?
Sina mume.
Kwa nini imekwaje?
Why? What happened?
Niliachana naye siku mingi.
Uliachana naye kwa nini?
Why did you divorce?
Mazingira tu alikuwa analewa.
Eh?
Alikuwa mlevi afu mgomvi.
Alikuwa mlevi?
Afu mgomvi.
Mlipopendana si alikuwa anakunywa pombe hivyo hivyo?
As you loved him, was he not taking alcohol?
Mwanangu, naomba unijibu kwa sababu naongea na mbingu.
Answer me because I'm speaking to you.
Unasema?
Mlipokutana naye si alikuwa anakunywa pombe hivyo hivyo?
When you met him, was he not drunk?
Ndio, alikuwa anakunywa baadaye akawa amezidisha.
Nijibu swali langu.
Ndio.
Just answer me.
Hey, hey. Hebu sema kumekucha.
Say it's a new dawn.
Mwanangu, sauti
Ndio.
My daughter,
yangu, I don't know, sikufahamu, lakini ujue ninachozungumza ni kwa ajili ya maisha yako.
know what I speak is for your life.
Ndio, niko tayari.
Naomba tu nikuweke wazi kwa hilo, sawa eh?
Let me
Sawa.
Kwa sababu hapo uliko
just speak the truth concerning that.
umeshakuwa blocked.
You're blocked already.
Mbaya zaidi, heshima yako ya kizazi tayari adui anaitumia, amekamata.
And what your honor is captured by the enemy.
Unaelewa vizuri? Yaani pale ambapo ulikuwa unatarajia nitatokea hapa, pamekamatwa.
You understand? Where there was a breakthrough, it is captured.
Ni kweli.
Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo nisikilize.
Breakthrough has been captured. Now listen carefully.
Ulipokutana naye alikuwa anakunywa pombe, sio?
You had encounter with him while he
Ndio.
Na uliamini atabadilika.
was drunk and you believed that he was
Ndio.
Sasa imekuwaje ukaacha safari yako?
changed. Now what happened? You postponed the journey.
Imekuwaje umenikuta na kunywa pombe? Imekuwaje umeniacha? Kwa nini ule moyo usiendelee kubaki?
What happened? Why don't you remain in the same heart?
Mama,
Niliona tu mazingira ya ugomvi yamezidi.
Huyo ni adui.
That is the enemy.
Huyo ni adui.
That is the enemy.
Na familia ikawa inisupport na pombe.
Sawa. Familia hukuipenda, ulimpenda mwanaume.
You never loved the family but the man.
Ulipoangukia ndio sehemu utainukia.
Where you felt onto is where you rise from.
Amina.
Pe Yesu makofi kama tuko pamoja.
Celebrate Jesus if you're together.
Kwa nini namwambia huyu mama ngoja niweke sauti, ngoja ninyooshe kisu hivi.
Let me straight up the words, Mama.
Mama, huyu mtu si umemwacha?
You have
Ndio.
Ana nyota yako.
abandoned this man. He has your You'll never succeed unless you look for a way.
Utawahi kufanikiwa mpaka tutafute njia. Ana kila kitu cha kwako.
He has everything concerning you.
Huyu.
This man.
Sawa.
Cha muhimu sio kwao, cha muhimu ni yeye.
What is important is not the family members but him.
Ndio.
Oh yes, Father of solution. Thank you, Jesus.
Nilishawahi kusema ukitaka kuachana na mtu, sema Yesu nisaidie.
I've ever said this. If you want to leave a person, say help me Jesus.
Fanya tathmini vizuri. Maisha sio vile tunavyoachana.
Evaluate yourself very well. Life is not the way we depart. No.
Yes.
Tunaachanaje?
Yes.
How do we depart?
Sema Yesu nisaidie.
Yes,
Say help me Jesus.
Tunaachana
Aje.
How do we depart?
vipi? Simameni katika njia kuu mkaulize kwa habari ya mambo ya kale, iko wapi njia iliyo njema?
Say, stand in a great path, ask concerning the past, where is the true way?
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki huyu atafanya kitu gani?
If the foundations are destroyed, what will the righteous do?
Mama, unapambana, unafanya kila kinachowezekana
Mama, your fault. You're doing all things
Ndio.
uokoe kizazi chako na kesho yako,
so as you can
Ndio.
lakini ni majanga tu unakutana nayo.
save your generation, but just
Sana.
Maisha ni nyota na nyota anayo.
disasters that you have encountered with life is a star.
Sawa?
Sawa.
Ukitaka nikwambie utatokaje, nitafute mama, kwa sababu ni swala la familia, siwezi kuweka kwenye media.
And he has the star. If you want me to tell you how you be delivered, look for me. This is a family matter.
Sawa, nitakutafuta Apostle.
I cannot publish it.
Thank you, Jesus.
Sema Roho wa Mungu nisaidie.
Roho wa Mungu nisaidie.
Say, help me, the Spirit of God.
Nahitaji ushindi wa kesho yangu.
I need my life victory.
Kapige magoti, mshukuru Mungu aliyejifunua kwako, sio mimi.
Kneel down and thank God who was
Yes.